Naam, leo hapa imefanyika semina ya uchumi wa Kiislamu kwa ajili ya kuwapa elimu watu mbalimbali juu ya kufahamu uchumi huo wa Kiislamu. Mengi yamezungumzwa na watu wengi wamekuja hapa kutoa elimu hiyo. Mmoja kati ya hao ni Salim Awadhi ambaye ni mkurugenzi mtendaji SC Capital, ambaye hapa anaeleza kwa nini ameleta mada kuhusiana na kuwekeza bila kuwa na riba.
Kwa sababu kisheria, especially kwa watu ambao ndio kwenye dini ya Kiislamu, hawaruhusiwi kufanya miamala yote ambayo inahusiana na riba. Lakini watu wengi wanahisi kwamba riba inapatikana kwenye mikopo tu. Riba inapatikana pia kwenye masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo mada hii tumeongelea ili kuwapa elimu watu especially Waislamu wajue kwamba kuna aina ya uwekezaji ambao haufai Kiislamu kwa sababu una riba, na kuwapa mbadala njia gani zingine wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kufanya uwekezaji.
Kando na Salim, lakini pia alikuwepo Khalfan Abdallah, yeye ni kutoka Abral Consultant, na leo hii hapa amewaelezea washiriki kuhusiana na jinsi gani wanaweza kulinda mali zao kwa njia ya halali na pia kutafuta kazi kwa njia za halali.
Kwa hivyo nihimize sana sisi Waislamu siku zote tuchukulie kwamba kutafuta kazi ni kazi tu, kufanya kazi ni kazi, ni vitu muhimu kwa ajili ya kimaisha, lakini pia ni sehemu ya ibada ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ikiwa una mashaka katika njia yako ya kutafuta riziki, tuone sisi Abrar Consult ambao pia tunatoa ushauri wa biashara za halali. Vipi biashara yako uifanye kihalali, na kama kuna maeneo una mashaka nayo, sisi tupo kwa ajili ya kuweza kukushauri kwamba hili labda mashaka yako ni kweli, hapa kuna uharamu, au hili bwana wewe ulikuwa una mashaka lakini ni sahihi, au labda kuna dosari mbili tatu, hizi tuziepuke ili tuwe katika usahihi. Kwa hivyo tutumie fursa zilizopo, tutumie wataalamu waliopo kuweza kujipatia maarifa zaidi katika shughuli zetu ili tuweze kupata radhi za Mola wetu.
Kubwa lililokuwa linajadiliwa hapa, jinsi gani basi unaweza kuweka akiba zako katika benki ambayo itakuwezesha kuendana na maelezo ama mafundisho katika dini yetu. Watu wakawa wanajiuliza wapi tunaweza tukaenda, lakini KCB nao walikuwepo hapa na wakieleza jinsi gani basi unaweza kuweka fedha zako, lakini pia huku ukichunga mipaka na sheria za Kiislamu. Amur yeye kutoka KCB anaeleza jinsi gani unaweza kufanya hayo yote kupitia katika benki yao.
Tukisema KCB Sahl tunataka kujumuisha wale Waislamu ambao pengine walikuwa wanakimbia vumbi la riba ili waweze kupata sasa mtaji wao wakaweza kutimiza ndoto zao pamoja na biashara kwa mfumo wa msingi, yani tunasema msingi wa Kiislamu. Kwa hiyo mikopo yetu ambayo tunatoa haina riba, ni mikopo ambayo ni kwenye biashara ambayo ni halali, lakini pia kwenye akaunti zetu za deposit kuna akaunti zingine kama za savings zinaweza kukurudishia kipato ambacho sisi tunapata kama benki, yani tunakuwa tuna share ile profit. Na hasara ikitokea sisi tunakulinda, wala usio na wasiwasi. Kutufikia sisi ni rahisi. Tuna zile matawi zetu of course ambao unaweza ukatembelea ukaulizia huduma zetu. Tuna tawi 14, 8 ziko Dar es Salaam, tuna tawi 2 kule Arusha na tuna tawi Morogoro, Mwanza, tuna tawi Zanzibar pia. Lakini ukiachana na tawi bado kuna njia za simu ambao unaweza ukaingia kwenye simu yako ya smartphone, ukaingia kwenye website yetu, ukaangalia bidhaa zetu na ukaweza kutufikia kutokea pale.
Panapotolewa darasa lazima wanafunzi waulizwe vipi wameelewa, nasi pia tukatumia nafasi hiyo kuweza kuzungumza na wale wote ambao wamefika katika semina hii, tufahamu ni vitu vipi ambavyo wamejifunza na wameondoka na faida gani.
Kwa faida ambayo nimepata leo ni kubwa mno. Ingawaje muda ni mdogo, lakini tumepata kile ambacho nimekusudia kukipata. Kikubwa zaidi nimejua zile aina ya mikataba ya mambo ambayo ina govern Islamic finance kwa maana ya ushirika na zile zingine tatu. Kwa hiyo nimepata faida kubwa sana kujua musharaka, kujua mudharaba, kujua istisna, kujua zile Islamic modalities za mambo ya banking. Nimefurahi sana.
Nilichojifunza mimi leo na ambacho nimekifurahia ni namna ambavyo jamii inaelewa Islamic finance inavyofanya kazi katika jamii, kwamba dhana iliyopo mitaani ni kwamba kuna benki za Waislamu, lakini kumbe no, isipokuwa kuna benki zinazoendeshwa Kwa sheria za Kiislamu, na hiyo huduma inaweza ikaenda kwa yoyote yule hata ambaye sio Muislamu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lina umuhimu sana kufika kwenye jamii kwa mapana zaidi, ili pia watu waweze kufanya na kupata huduma kwenye hizo benki wakiwa na upeo wa kuelewa kwamba kumbe hii huduma inawahusu wote.
Kwa leo kwanza kuna baadhi ya taasisi ambazo nilikuwa sizijui. Kama mfano wa Sifka nimewafahamu na shughuli zao wanazofanya. Nimepata uelewa pia kwenye upande wa hii benki ya KCB. Baadhi kwenye ule upande wa Sahli Banking, shughuli zao zaidi ambazo wanafanya. Kitu kingine pia ni upande wa kufanya investment in Sharia compliant way. Kwa hiyo kwa upande huo nimejifunza sana kwamba hata kama unataka kufanya investment, vitu gani kwanza uangalie ili tusiweze kukiuka maadili yetu ya dini ya Kiislamu.
Kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza, lakini kikubwa kabisa nimejifunza namna nzuri ya kuweza kuwekeza na kuweza kuwekeza kihalali, na vile vile nimeuona ule wepesi ambao tulikuwa tukiuogopa muda mrefu, kwamba ukisikia neno uwekezaji ulikuwa unalichukulia kama ni lazima mtu uwe na mapesa mengi, lakini kutokana na semina nimejifunza kitu kikubwa kabisa nitakachokuwa nimetoka nacho. Kwanza ni kwamba uwekezaji si lazima uwe na fedha nyingi, lakini cha pili vile vile ni kwamba una uwezo wa kuanza kidogo kidogo na kuweza kukua. Kwa hiyo hata kama ukiwa na kidogo una uwezo wa kukua. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo nimejifunza kwamba kumbe kuna fursa nyingi za uwekezaji kwa sisi Waislamu ambazo tulikuwa hatuzijui kama zipo. Wakati mwingine tulikuwa tukiogopa kuweza kuwekeza kwa sababu tulikuwa tunaona labda vitu vingi vinakuwa havina uhalali, lakini kumbe kuna vitu vya halali.
Hayo yote kwa ujumla ndio yamefanyika hapa katika hoteli hii Regency hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mengi yamefundishwa kuhusiana na uchumi wa Kiislamu, mengi watu wamejifunza, na kwa nukta hii basi tunaona kwamba kilichozungumzwa leo hapa kilikuwa na faida kubwa, si kwa wahudhuriaji leo hapa, lakini pia kwa wewe pia mtazamaji ambao umetazama habari hii kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdoso, Africa TV.